Hapo jamani ni fire fire jamani. Ai jamani, mpaka mama amesimama kabisa, wewe unaketi wewe, wacha wewe. Woo! Mambo ni fire fire. Ah, kabisa. Hey. Sasa mmegongewa na inuliwa niweze kuona. Nakumbuka ile story ya Zakayo, Zakayo akapanda juu ya mti. Haleluya. Haleluya.
Kuhusu mambo na vibali, nimeona ikifanya mambo makubwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Pasaka, people wana celebrate Pasaka, ila wana celebrate tu, hawajui neno njia. Pasaka ina nguvu za kubadilisha. Pasaka ina nguvu za ufufuo. Pasaka ina nguvu ya kusamehe dhambi. Katika Pasaka laana za ukoo zinaweza kuvunjika. Leo natangazia mtu ambaye amelaaniwa, laana inaenda kuvunjika. Haijalishi ni mapepo yamekulaani, itavunjika. Haijalishi ni shangazi, haijalishi wamekulaani, utazungukia Mombasa kupitia damu ya Yesu ya ukumbusho siku ya leo, laana ya magonjwa inaenda kuvunjika, laana ya maisha magumu inaenda kuvunjika, laana ya kuachiliwa, ya kuachwa inaenda kuvunjika. Piga makofi mazuri, sema mimi si mlaaniwa tena, mimi ni mbarikiwa. Shout is as much as possible. Mimi si mlaaniwa tena, mimi ni mbarikiwa wa Mungu. Haleluya. Sijasikia sauti. Unajua kushout. Kushout si kusema mimi si mlaaniwa tena. I just wanted to shout. You see, there is power in confession. Wakati una confess, ndipo unakuwa. Amen. And God was giving me revelation. Once you hear the word of God and you receive it, you are unafunguliwa hapo kwa hapo. Ikisema unainuliwa, unainuliwa. So it depends vile unalichukua. Sasa mikono yetu ikiwa juu, inasema mimi si mlaaniwa tena, mimi ni mbarikiwa kuanzia sasa na uzao wangu wote. Haleluya! Mtu mwambie mimi si mtu hivi hivi, mimi ni mtu wa maana. Wote kuongea na yupo mfesi na macho, mwambie unaniona, mimi si mtu hivi hivi. Kesho yangu utashangaa. Usione leo nimebaki.
Kesho ni Mungu, ajuaye kesho ni Mungu, ajuaye kesho ni Mungu, ajuaye kesho ni Mungu. Amen. Mwambie niangalie uso wangu, utachange hivi karibuni utanisahau. Hallelujah. Amen. Amen. Maana usishangae kesho nikakupata na gari langu aisee. Shangaa ukapata nimeketi na wakubwa, masenators, mapresident, yawezekana, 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 yawezekana. Msalimie pia wao, usishangae kunipata kwa 5 star hotel. Si kipagani, si kipagani. Salamia wengine wanaoshangaa ukanikuta kwa medi ya white, si ya blue, si ya purple. Pure. Haleluya. Maana usiniangalie hivi, mimi ni mtu wa mamilioni. Haleluya. Unajua anga ina change. Mungu akaambia wana wa Israeli, I will free you from Israel. Na hiyo ndio itakuwa Pasaka ya Bwana. Pasaka inamaanisha change in life. Pasaka inamaanisha kutolewa kwa utumwa, kuletwa mahali pazuri. God is shifting you, He's shifting you, He's shifting you, He's shifting you to another level of celebration. Angalia mwenzako, mwambie hivi karibuni naenda kuselebretiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Leo nataka nihubiri na watu. Sema, people are going to celebrate me for the glory of God. Mgeukie mwambie mimi si mtu wa kuangalia. Hata kama hapaonekani kitu katika ulimwengu wa kiroho, kuna kitu kinaumbika. Geukie mwambie nitavaa mpaka nguo zingine nitaweka kwa kichwa. Mwambie hata kama naonekana niko mdhaifu, nina nguvu nyingi, nina nguvu nyingi, nina nguvu nyingi. Yeah. Pasaka is a change in life. Change. Pasaka si kulewa. Pasaka si ya kutembea na watu kwa paa. Pasaka is a change. God anakutoa katika utumwa wa magonjwa, utumwa wa maisha magumu, utumwa wa kuvaa matambara, utumwa wa kula chini. Anabadilisha maisha yako. Salamia mtu mwambie nasikia anga yangu ina change, ina change, ina change, ina change. Salamia mwenzako mwambie, nasikia mapepo ya ukoo yanaenda, nasikia mapepo yanaenda, nasikia ufukara unaenda, nasikia aibu unaenda, nasikia mahangaiko yanaenda. Hivyo ndio tunafunguliwa. Salamia mtu mwambie nasikia kuuliza inaenda. Fuliza, chukua neno lako. Roho ya kutoiva, huyo ni ujinga. Roho ya kula nini ambao hutaki, yaani roho ya takakuko, lakini pesa inasema mremba, inachukua neno lako, inachukua neno lako. God anaenda kulipa watu. Na Mungu akawaambia, hii ni Pasaka yenu, Pasaka ya Bwana. Mtachukua damu mtapaka katika milima ya milango yenu, nami nitapita katika Misri. Mzaliwa wao wa kwanza atakufa, lakini Waisraeli ndani ya milango yenu pakeni damu. Ile damu itanena protection, na usiku Farao atawaachilia. Hiyo ndiyo itakuwa Pasaka ya Bwana. Waisraeli wameteseka Misri miaka 400 na Mungu anasema before mtoke, kitu kitafanyika kwa Farao.
Huyu Farao amekuchukia, kuna kitu kitafanyika. Na Mungu akaachilia upendeleo kwa wana wa Israeli. Usiku leo Wamisri wakawapa pesa, wakawapa gold, wakawapa ng'ombe, wakawapa mifugo. Mungu anaweza geuza adui akakupatia kitu. That was a change from being slave kuingia kwa konja. Kuna mtu Jehova anamuinua kutoka mavumbini, naona akimpandisha kupeleka juu. Kuna mtu Jehova anamtoa mahali maovu alimweka, maovu alimtumikisha. God is raising somebody. Yepezeketeria kabaya. Kuna mtu laana ya kwao imemzungusha toka kwa huyu mwanamume na huyu na huyu na huyo, kupitia damu ya Yesu ile laana inavunjika. Na pashapatakata kama Yesu ilipomwagika msalabani, ilivunja laana. Haijalishi ni mapepo imekulani, haijalishi ni Musa mwenyewe. Mchana wa leo I declare and declare, the curse is becoming curseless. The curse is broken. Is broken. Is being broken. Is broken. Curse is broken. Laana inavunjika, mikataba inavunjika, maisha ya shida yanavunjika, maisha ya kuombaomba. Akawaambia, hii siku, at this night, it shall be the first day of your year. Yaani kama Mungu aliwatoa Misri leo ni 30 April, si ndio? March. Sikiza, Mungu akawaambia, hata kama mwaka unasema 30th night, leo itakuwa tarehe yenu ya kwanza kwa mwaka. Tutasoma kwa Biblia. Itakuwa yani kama hii ni 30th, in other words, God anasema underline. Kuanzia this 30th itakuwa your first day in the first year, na itakuwa because vitu vinaenda kufanyika ambavyo havijawahi kufanyika kwa maisha yako. Itakuwa mwaka wako wa kwanza na siku yako ya kwanza ya kuinuliwa, ya kufanikiwa, ya kuona ambayo ya mageuzi. Akasema ni Pasaka ya Bwana. Ambia mtu ni Pasaka ya Bwana. Haleluya. Kwetu Western tunasema vitu change, vitu vinabadilika kwa wema wa Bwana. Hii ni Pasaka. This is your first year, your first month. God is going to lift your family. God is going to change your history. God is going to turn your life turn around. God is going to bring people who will be blessing to your life, who will lift your business. Yeah. Wale watasaidia watoto wako academically. Yaani siku ya kwanza na tarehe ya kwanza kwa mwaka, kama hujawahi kulaaniwa vizuri na mume wako unalaaniwa. Kama mshindano utapata love kwa unalaaniwa. Maana kuanzia saa hii your life is changing. Na sura yako inabadilika, maumbile yako yanabadilika, even your brain is changing, even your talking is changing, the way you look, ratakapata. Hata maumbile yako inabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wema wa Bwana, sema kwa wema wa Bwana. Haleluya. Na wana wa Israeli usiku huo wanatoka wanaimba nyimbo mpya. Katika huduma walikuwa wawili. Wamejaa God of God. God can change even in the twinkle of your eye. Mungu anaweza kufanya hivyo. Wale wa Misri waliowachukia within short time waliwapenda, waliachilia vitu katika Pasaka hii. Mungu akakupendelea. Haleluya. Kule kazini akakupendelea, bosi akafanya vitu juu yako, akakupendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka ni kutoka katika utumwa wa magonjwa, utumwa wa mahangaiko. Haleluya. Hata mimi shetani alileta utumwa. Mama mtu mzima hivi anaoshea watu vyombo. Kuna mtu hapa anaoshea watu vyombo. Unafua nguo za 300 anakupa ya 150. Sema hapo nimetoka. Hata mimi nilitoka. Yaani usome mpaka form 4 alafu kufulia watu nguo. Sema hapo nimetoka. Hata kama hujasoma. Haleluya. Shetani akanifanya naenda kibandani kwenye mtu ameuza imebaki zile za kuokota okota masafi. Hiyo ndio ilikuwa chakula changu. Hapo nimetoka. Ambia mtu nimetoka. Kunyongwa na mapepo nimetoka.
Kuhangaishwa na maroho za kwetu nimetoka. Kuhangaishwa na maroho za mtu hapa. Haleluya. Salimia mtu mwambie hii mtu hapa kanyaka na nguvu. Hata kama hela haiko mfukoni. Amen. Haleluya. Unaona vile sisi watu tunaingiana. Yaani tunasema majini chini ya miguu yetu, maadui chini ya miguu yetu. Tukikaa tunakaa kwa maadui zetu. Tukisema sasa ketini, unasema nakaa kwa adui wangu. Maana umepewa uwezo wa kutangaza. Haleluya. Kuna Mungu mbinguni. It doesn't matter the background where you came from. Forget about when baba alikuwa mlevi. Forget about when mtu hakuendelea. Haleluya. Haleluya. Salamia mtu mwambie utaendesha tena gari nzuri.
Utaendesha tena gari nzuri.
Ah.
Utaendesha gari.
Amen. Si manyo, tutaki ya kia pia kia pia. Tutaka ukikanyaga mpaka ukikuyuni. Amen. Si kia nie. Hiyo toa hapo maono. Ile nenda huko unique jifundisha huko. Haleluya. Huyu Mungu ni mkubwa, si tu wa kuponya kitu. Hao watu miaka 450 na katika huduma yako haijafika mahali pako. Umefanya kazi ya uone kitu. Eh? Umekuwa umepata ma relationship watu wanakuenjoy. Au ma boyfriend wa kujienjoy tu nafukuzia mbali, tumepewa uwezo. Unajua pale tulikuwa tunafanya ibada, naelekea kumaliza Waislamu wakati. Nami mimi naambia na mimi wanahamisha hapo wale wanapigana na kanisa. Hata huku wasikie ukipigana utaacha nyumba yako. Haleluya. Nikasema na wafukuzia mbali. Maana wao oh, sisi hatusemi. Haleluya. Amen. Bila tuipa plot hata kama si yako, umepewa mamlaka, wafukuzie mbali. Wanaokuroga ni mpaka wa kwenu, watajua watanunua wapi mashamba. Tunaenda kuachilia moto. Hata wale wanaendanga madawa hapo mlangoni. Najua last week but 2 weeks God alikuwa ananiambia wanawekanga kaibisi hapo. Ndio watu walikuwa waingie. Leo tunawafukuzia mbali. Hakuna ilizi itatushika. Haleluya, sema mchawi utanyoka. Eh? Hii si mtu majini yakaniunga, pasa niombea. Wewe si mtoto wa huduma hii. Chini kisha unaiambia toka. Tena unasema tu pole pole. Usema sema out. Because umepewa mamlaka. Tunakukunyika. Sema pia mtu mwambie naenda mbali. Sema hayo madhabahu hata kama haina simiti, hayo madhabahu itapokea vitu vikubwa. Hapa tutadedicate manyumba, hapa tutaunganisha ndoa. Salamia mtu mwambie harusi ni nzuri. Yaani watu wote wanakungojea tu huko tu hivi. Salamia msichana mwambie usiende kukata. Na wewe mama utafanya pia fanya. Acha kuiba. Amen. Unaye Mungu. Pasaka. Sisi hatumo miongoni mwa wale wasitasita na kurudi nyuma. Hatumo miongoni mwa wale watu wanaona, wataka Yesu akufanyie nini? Naomba nipe sausage. Si sausage. Mungu wetu ni zaidi ya sausage. Sisi kuinua manyonge kutoka mjini. Na kuanzia sasa, kwa sababu Pasaka ni change, wewe ndio utakuwa kwanza kuweka headline kwa nation kwa ajili ya familia yako. Watakuwa wakikwambia huyu si wa hapa. Si wewe ufanani wa hapa. Sema mimi sifanani wa hapo. Hebu pika kasura ka nyumba yenu. Wengine hata hatuna choo. Wengine hatuna hata bafu, tunaoga usiku. Amen. Jikoni ndio mahali unalala. Sema mimi si wa hapo. Hata stima iliingia wakati ilikuwa inapeana bure. Maana Mungu ana uwezo wa kuweka. Haleluya. Hatufanani na baba. Haleluya. Pokea kung'aa utukufu wa Mungu. Amen. Unajua mimi natembea huko Kembeni watu wanafikirianga nina pesa nyingi. Halo. Yesu si akurembeshe. Yesu si akuvalishe. Wakati mwingine Mungu akileta utukufu kwa wakati ukienda kutafuta kazi unaambia huyu ndugu yuko hapo nyuma. Lakini ukienda uso umekujamana wanasema utatujitenge uso kwa kazi. Leo Yesu akaoshe uso wako. Yesu akakurembeshe. Yesu akakuvishe. Ukakubalike mahali watu hawakukubalika. Mahali watu wamekataliwa wewe ukubalike kwa rehema za Mungu.
Maana ni Pasaka ya Bwana. Things are changing. The book of Exodus. Amen. Time yangu imeenda, tena kusomea vibao. Exodus 12 from 1 to 13. Naomba tusome, watu waseme tu pastor aliongee mambo yake kwanza. Naomba tusome Exodus. Sitakuchosha sana, namaliza sasa hivi, nataka kuombea change. Change. Next time nitakuwa na ujumbe wa 7 levels of anointing. Wapendwa, furahi Mungu mbinguni.
Amen.
Weka hata kwa nguo zako, weka hata kwa boxer mkono, weka kwa ID. Siku nyingine beba vitu vyako vyote, nenda abudu navyo Mungu. Passport. Sometimes I carry my ID. Nacha nazo mbele za Mungu. Hallelujah.
Amen.
Your dresses. Silalie njoo abudu Mungu na kila kitu. Kama is your money, is your everything. Ukiacha shetani atashika. Amen.
Amen.
So sometimes I take my document, I worship with them with God. Hizi vitabu naandika. Hallelujah.
Amen.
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 Ekelea watoto wako mikono. Tabiria watoto wako, wewe ni nabii. Amen.
Amen.
Kama ombei mtoto atapata shetani atamwombea. Halo.
No.
Amen.
Amen.
Baba amelala usingizi, mwekelee mkono mwombee. Eh? Amen.
Amen.
Walaza mama anasema mwombee. Mwambie ukipiga kompyuta mimi nitakuwa nikitokezea tu. Wale wanatembea hivi. Kile unafunga duniani mbinguni inafunga. Wewe umepewa a closed mouth is a closed destiny. Mouth inaweza kufungulia milango, inaweza kufunga milango. Salamia mtu mwambie use your mouth wisely mwana. Wisely. Sio kuitumia kwa masengenyo. Na neno lako halitaanguka chini. Haleluya. Nami natamka kuanzia sasa neno lako halitaanguka chini.
Amen.
Lile utakalotamka itakuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nilikuwa na kaukiota na sukari hakuna, kibiriti hakuna, kwa unga hakuna, kila kitu. Nilikuwa naendanga. Nilikuwa hata sina jikoni. Nilikuwa kwa hiyo inaitwa self confused house. Naenda nasema katika jina la Yesu, sukari ijae, majani ya ruti nini na nini. Amen.
Amen.
Na wewe ukiniuliza bei ya unga sijui. Sukari I don't know. But I'm eating, oh. Hallelujah.
Amen.
Nenda tamkia. Amen.
Amen.
Bado unakaa kwa ofisi na hiyo kiti. Amen.
Amen.
Wangapi watafanya hivi? Nani hata kitanda? Siku moja nilifanya ibada ya kitanda Bamburi. Niliona mapepo ikiwa manifested kwa watu, manyoka inajikunja. Na watu waliporudi wakasema nikiingia kitanda na kwa mgonjwa, nikiingia kitanda na watakufa, nikiingia ombee kitanda. Sana mimi mtu mwambie niombe kitanda. Hata mattress kama imeraruka, yangu ilikuwa imeraruka vipande vitatu. Nimezalia hapo watoto watatu mattress ya 2005. Imagine ilikuwa vipi? Lakini nilikuwa nachukua hiyo kitanda na kiombea, kitabu cha mali. Mimi sikununua mattress. Mungu alituma mtu akaniletea mattress nzuri sana. Mbili. Haleluya.
Amen.
Baba mwenyewe ndio unewe. Na umeonewa, ukaambiwa wewe ni tajiri, umefikia. Kuwa na nabii wa maisha yako. Salamia mtu mwambie nitakuwa nabii wa maisha yako.
Utakuwa nabii wa maisha yako.
Haleluya. Nakufundisha vitu ambavyo nimefanya. Nikiwa nyumba nimefukuzwa, nimeishi nyumba. Nilikuwa naendelea kuomba. Nyumba ina chama, nilikuwa nachukua vitoto vyangu vilikuwa vidogo kama hivi. Tunaanza naambia mtoto wangu first born. Alikuwa mdogo tu. Kama huyu yuko hapa na yule na kale. Naambia nenda wewe shika huko. Na wewe shika huko. Wewe shika huko. Namwambia tunapanua mipaka. Sema Yesu apanua mipaka tuishi nyumba nzuri. Watoto wanasukuma ukuta, wanaanguka, wanacheka. Lakini mimi kwa kiroho naomba vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanacheka. Na mimi nilikuja kutoka nyumba ya 1700 kwa nyumba ya 7000. Nilikuwa na jamaa mwingine kwa plot. Mimi nikitoka hii single room naenda self contained. Mama alicheka mpaka akaanguka, mpaka nyote zikatoka. Akaniambia ya Allah, mtu atatokaje nyumba ya 1700 nje? Na nilitoka kwa hiyo nyumba from 1700 to 7000, from 7000 to 25,000, from 25,000 to 2 2 2 2 2.
Amen.
From there I'm going to build my own house. Hata wewe utajenga, hata wewe utafaulu, hata wewe utafanikiwa.
Amen.
Tumetoka mahali pale. Sisi ni watu tulikuwa tumetengwa. Usivunjike moyo. Wewe uliye na vita kwa ndoa, wewe ndoa yako ndio itakuwa na amani mpaka utashangaa. Haleluya. Usiseme nimefika mwisho. Nyinyi ndio mtakuwa mkitembea mpaka watu wanatamani ndoa. Haleluya.
Amen.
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 Marriage yangu, sister zangu walikuja wakasema, na nyinyi kweli wewe mnakosanaka kweli? Amen. Wakawa wananiambia wewe ukitoka kwa ngapi utajua wewe ndio mchokozi. Unajua walikuwa mimi mchokozi. Wanangu hawana mali. Haleluya. Tunaye Mungu mbinguni. Usiangalie mawimbi ya saa hii. Wana wa Israeli hawakuangalia mawimbi. Biblia inasema walimlilia Mungu wao na Mungu akasikia kilio chao. Kuna mtu analia leo, kilio chake kinamfikia Mungu. Kilio cha masomo kinamfikia Mungu. Kilio cha familia kwenu kinamfikia Mungu. Kilio cha kuhangaisha kinamfikia Mungu. Kilio cha mateso kinamfikia Mungu. Kilio cha kazi. Na Biblia inasema Mungu aliposikia kilio akatuma Musa. Kuna siku zinaitwa days and certain days. Amen. Kuna siku and certain days. Walipofika mwisho, kuna Mungu alituma Musa na akawakomboa. Praise God. So hii basi inasemaje hii? Exodus 12. Nataka nisomee tu kwa haraka. 1 to 13. Nataka tusome.
Neno linasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Na leo tunatabiri wewe ndio mwezi wa kwanza. Unaona Mungu hakuenda na kalenda ya Januari. Hapo ndo nilikuwa naongea. Because kulikuwa kumekuwa Pasaka, life imechange. Anaambia mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza. So kama tutaanza saa hii life imechange, inamaanisha Januari yetu nyingine itaanza mwezi wa nne. Why? We are counting. Things have changed. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo hili kama huu ndio mwezi wangu wa kwanza kwa mwaka huu. Hallelujah. Maana historia maisha yako inabadilika. Alafu
Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
Ruka uingie tena.
7 neno linasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwilini na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. 9 inasema, msiile mbichi wala kuitokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake ndani. 10 Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. 11 Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Maana ni Pasaka ya Bwana. Vile viatu vyenu mlikuwa mmevua miguuni mtakuwa mmevivaa. Haleluya. In other words, the things ambazo zilikuwa zimetoka, wako na viatu mguuni, zilikuwa ziko, mtavaa. Vitu vyenu mtachukua. Kwa nini? Na Biblia inasema tu, nami nitapita katikati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapika wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, na nitafanya hukumu juu ya miungu yote yao. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu kwa zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate piko lolote litakaloharibu litakalopika wa Misri. But the blood of Jesus itanena protection. Nitapita katikati ya Wamisri. Kuna watu wa Misri wamewatesa. Haleluya. Misri ni yule anapigana na ndoa yako. Misri ni yule anapigana na nyota yako. Misri ni huyo amekutupia maisha ambayo si yako. Misri ni hiyo hali inakuhangaisha. Biblia inasema Mungu akamwambia hii ni Pasaka yenu. Yaani Pasaka yenu mnatolewa katika utumwa. Nitapita katikati ya Wamisri, wataenda kupigwa na mzaliwa wako atapigwa. Leo natangaza mchana wa leo, maadui waliokuhangaisha, Watu waliokutesa watapikwa. Haleluya. Maana Mungu anaenda kupita katikati yao. Haleluya. Amen. Na anasema mnapokula kile kitabaki mchome. Maana kwa nini? Nimekwisha kuwabariki. Haina maana tena mpepe. Praise God. Maisha yamebadilika. Amen. Now Israel wana celebrate. Kuna mtu anaenda kucelebrate mambo makuu Mungu ametenda juu ya maisha yake. Kuna mtu atafurahikia na familia yake. Haleluya. Maana anasema mtapaka hiyo damu ndani ya nyumba ya milango yenu. Kuanzia saa hii damu inaenda direct mpaka kwa nyumba yako, inaenda kwa kazi yako, inaenda kwa maisha yako. Nami nikipita sitaangamiza. Kuna mahali anasema malaika kuja kuangamiza, akipita hata kuangamiza. Kuna watu wameangamiza ndoto zao. Kuna watu wameangamiza kazi ya mikono. Kuna watu mapepo yanaangamiza kila Mungu yuko nacho, lakini damu itaenda kunena ulinzi. Bwana anaenda kurekesha. Damu ya Yesu itanena protection. Au ukipanda gari ya watu wanakufa, wewe utakufa. Damu itanena ulinzi, damu itanena baraka, damu itanena kufunguliwa. Damu ya Yesu itafunika watoto wako. Mapepo ya kupita kwa ploti haitakupata. Damu ya Yesu itafunika finances zako, hazitapotea ovyo ovyo. Damu ya Yesu itafuta image yako, adui hata kuona. Haleluya. Ilikuwa ni Pasaka. Watu hao walitolewa kwa maisha ya mateso, watu hao wametolewa kwa maisha ya dhiki kupitia damu ya mwana kondoo, na hiyo damu sasa inanena mema. Mungu anaenda kulift, Mungu anaenda kuachilia neema tofauti na watu wengine. Bwana anaenda kusongesha katika maisha ya baraka. Sasa unatoka kwa mateso ya kufungiwa nyumba, sasa unatoka kwa mateso ya kuhangaika school fees, sasa unatoka kwa mateso ya watu kudharau, sasa unatoka kwa mateso ya watu kuhangaisha. Mungu anaenda kupa maisha mapya. Wana wa Israeli usiku huo walipokea maisha mapya na walitoka katika Misri, maisha yao yalichange, nyimbo zao zilichange, waliimba nyimbo mpya, nyimbo ya mwanakondoo na Musa. Wakati mwingine wameimba nyimbo za mateso, za utumwa. Mtu mtumwa havai viatu, mtu mtumwa hana haki, mtu mtumwa hana sei, mtu ambaye anatumikisha, anafanyiwa kila kitu, lakini Bwana anaondoa kutoka kwa slave, kwa mtu slave, anawaelekeza katika nchi ya ahadi. Haleluya. Damu ya Yesu inaenda kunena ufufuo juu yako. Damu ya Yesu inaenda kurekesha. Sasa vaa viatu vyako vya utumwa, vaa viatu vyako vya kazi, vaa viatu vyako vya heshima ya Mungu, vaa viatu vyako vya mafanikio, vaa viatu vya vita, maana Bwana anaenda kupigania vita. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana akasema nitapita katikati yao usiku, nitaangamiza wazaliwa wa kwanza. Sikiza kanisa la Mungu, wazaliwa wa kwanza wa Misri walikufa, lakini Waisraeli hawakufa. Lakini kuna Waisraeli ambao hawakufanya hii jambo, wazaliwa wao wa kwanza walikufa. Ni wakati umefika, tunaenda kuvuka Red Sea. Haleluya! Maana anatutazamia tukavuke ng'ambo ya pili iliyo na ushindi, ng'ambo ya pili iliyo na mafanikio. Na aliwaambia hicho chakula mkila mtakichoma. Kumbuka wanapovuka Red Sea, mana ilitoka kutoka mbinguni. Kuna msaada utatoka mbinguni kwa ajili ya maisha yako. Kuna mbingu zinaenda kufunguka mbele, wanaenda wakubeba maji, maji yalipatikana, hawakufanya kazi wakalipwa, lakini Mungu amependelea Misri, wametoka huko na pesa, wametoka huko na mali. Wewe ambao umejaa ukavu, Bwana akafungua milango yako ya pesa. Wewe ambao umepitia ngumu, Bwana akabadili anga yako. Haleluya. Sema hii ndio Pasaka yangu, hii ndiyo Pasaka yangu. Haleluya. Kuna mambo makuu yanaenda kutendeka wakati namalizia. Haleluya. Pasaka wakati mwingine ni Passover. Haleluya. Kuna watu wanaenda Passover. Kuna milango katika familia yetu wazazi walishinda. Jehova anaenda kupa nguvu ya Passover. Raha zako wa kwanza alijaribu kufungua mlango ukashindikana, lakini kupitia ibada ya leo wewe unaenda kufungua. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamejaribu kijijini, hata ukiinuka wanakuambia fulani alianza, ama wewe ni tofauti. Passover ya siku ya leo ni yako. Vitu vilivyokufa vinafufuka. Naona pesa zako zikirudi, naona huduma yako ikirudi, naona furaha yako ikirudi, Kwa sababu ya damu iliyomwagika msalabani. Biblia inasema ni damu ya agano jipya. Leo watakulaani haitalanika, watalani familia yako haitalanika, maana damu ya Yesu imepakwa katika miima milango yako. Leo watatupa kama damu mahali unaruka haitakushika, maana damu ya Yesu inanena. Biblia inasema inanena mema kuliko damu ya Abeli, imeshinda damu ya fahari wawili. Na mimi nataka kutangaza ya kwamba kila sauti za sadaka za damu zinanena kwenu, za watu kuharibikiwa kupitia kwa damu ya Yesu zinaenda kunyamaza, za watu kulewa zinaenda kunyamaza, za watu kutembea na aibu tunanyamazisha kupitia damu ya Yesu. Every voices ya damu ya kuku, ya damu ya mbuzi iliwekwa na waganga, through the blood of Jesus we silence every voices of any blood in your family ambayo inanena ajali juu yako, ambayo inanena kuharibikiwa. Hadi mwezi wa 4 unaharibikiwa, Disemba unaharibikiwa, mwezi wa 8 pia tuna silence hizo sauti za hizo kafara na sadaka. Tunatangaza damu ya Yesu ikanene mema. Zile sauti zinanena, unaanza kuota ndoto mbaya, maana kweli waliweka madhabahu ya kimapepo, tunanyamazisha. Wewe ni mtu mkuu, wewe unaenda mbali, maisha yako yanabadilika, akili zako zinafunguka kwenda mbele. Haleluya! Kuna parts saba ambazo Yesu alipitia wakati anaenda kusulubisha. Part ya kwanza ilikuwa ni kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba wakati tutakufa tutavishwa taji, na ile taji pia ilikuwa iliashiria kwa kichwa ni ufalme. Sisi ni wafalme, Yesu ni mfalme wa wafalme. Pokea neema ya kuishi kama mfalme, pokea neema ya kutembea kama mfalme, pokea neema ya kuvaa kama mfalme. Haleluya, praise God. Kuna taji ya miiba alivishwa kwa kichwa, ikatungatunga kichwa, inamaanisha akili zetu zilipona. Yule mtu amekuwa na mawazo mengi, akili vitu vinamlemea. Mchana wa leo na decree na kudeclare, akili zako zimepona, akili zako zimefunguliwa. Haijalishi zilifungwa katika mizimu, ile taji ya miiba ilisababisha akili zetu zikapona. Salamia mtu, mwambie akili zangu zimepona. Piga piga kichwa chako, ambia akili zangu zimepona. Sasa naweza kufikiria vizuri, sasa naweza kufanya mambo makuu. Akili yako imepona. Haleluya. Kuna damu ilitoka katika kitevu. Haleluya. Kitevu cha Yesu inamaanisha ukomavu. Leo unaenda kukomaa kiroho. Leo unaenda kukomaa kwa mambo ya Mungu. Hautatembea katika utoto tena, utafanya mambo ya kikomavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ilimaanisha manhood also. Bwana Yesu asifiwe sana. It is the glory of manhood. Kitevu huwa ni glory ya manhood. Leo ukikutana na mwanamume hana ndevu na amefikia miaka ya kuwa na ndevu, tunamuitanga. So ile kitevu is the glory of manhood. Haleluya. Na inamaanisha ukomavu. Hata wamama tunalea mtoto. Once mtoto wako anaanza kutuambia, unajua huyu tayari. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. So kuna damu ilitoka katika mkono wa right. Amen. Ilimaanisha long life, maisha marefu. Leo hutakufa premature death. Unaenda kuishi maisha marefu. Mkono wa left pia kuna damu ilitoka. Inamaanisha honor and riches, ya kwamba kazi zetu zimepona. Kuanzia sasa hivi mkono wako wa right, mkono wako wa left, utajiri ukaingia, heshima ikaingia, roho ya madeni ikakuachilia, roho ya kuanzisha kazi ikifa ikakuondokea. Leo mikono yako imebarikiwa, kazi ya mikono imepona, kazi ya mikono imepona. Nami na declare the whole week naenda kufanya kazi ya mikono yako na ipone kwa jina la Yesu. Chochote utaweka kwa mikono yako kitafanikiwa. Kila roho inapika kazi ya mikono imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakupe heshima na utajiri. Haleluya. Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Pekee Yesu makofi. Mgongoni kuna damu ilitoka wakati alipigwa, na inaashiria kwa mapigo yake Yesu sisi tuliweza kupona. Wewe ambao umekuwa na magonjwa kwa nyumba yako, kwa familia yako, ni mwisho wa magonjwa.
Maana damu iliyotoka kwa mgongo ilinena uponyaji. For the stripe of Jesus Christ you are healed. Your children wamepona, nyumba yako imepona, kazi yako imepona, mwili wako umepona. Your entire family and generation imepona. Geukia mtu mwambie dawa imetembea kwako nini mwisho. Alafu muulize unatoanga fungu la kumi kweli pia? Amen. I can't remember when last I was sick. Amen. Wako hakunanga madawa. Leo pokea kwa jina. Mara unakunywa kifua, unamaliza. Ukisikia kama umepona kesho imeanza, umerudi chemist, unanunua chemist mpaka inafika 2000. Tena uponi mpaka unafululiza hospitalini. Amen. Sema nakataa magonjwa. Ukimwi hautapata watoto wetu, kansa haitatupata. Listen, hata kama tulitoka familia watu wanakufa kansa, hata kama tulitoka familia watu wanakufa ukimwi, hata kama tulitoka familia watu wanaugua mapafu, wewe kwa mapito ya Yesu umeweza kupona. Hiyo laana haitakupata kamwe. Na kama ilikupata kama hujaokoka, kuna uponyaji ndani ya Yesu. Receive healing in Jesus name. Be healed.
Unajua hapa mtu hapa tumefanya huduma sana hapa na pastor. Watu wamepona mauvimbe,
Watu wamepona kansa, utakuacha hapo kupakose kupona. Sema mimi nimepona.
Mimi nimepona.
Haleluya. Kama utajenga neno ujenge, maana umepona. Haleluya. Ikiwezekana Mungu atupe kazi zetu ili tukaweze kuabudu Mungu nazo. Haleluya. Watu wakafungue mahospitali, masaluni, usichukue. Chukua. Haleluya. Sasa shetani amekufinyilia tu pako na kuchanga na shilingi 10. Hata fungu la 10 hakuna, nini sadaka hakuna. Kale ka 10 rudia mtoto biscuit tunda karataka ya ufukara. Katika jina milango ya finance tunafungua katika milango ya honda ya Mungu tunafungua katika. Amen. Amen. Unajaribu kuficha magonjwa kifua kinakohoa usiku, inabidi utoe robani tu. Hello. Sema miguu yangu haiendi hospitalini tena. Mimi nimepona. Mimi nimepona. Mimi nimepona. Mimi nimefunguliwa. Yaani saa zote ni mashini kutembea wawili tu. Si tu, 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 tu. Shetani ashinde. Haleluya. Na damu iliyotoka katika upako wa Yesu inamaanisha ndoa zetu zimepona. Wewe usiye na ndoa, pokea ndoa. Wewe ndoa inapitia vita na ipone kuanzia saa hii. Damu iliyotoka kwa miguu inamaanisha possessive. Hallelujah. We have been given power to step on snakes and scorpion. Miguu yetu ni ya kupossess. Na Biblia inasema tutakanyaka nyoka na inge hawatatuzuru. Bwana Yesu asifiwe sana. So Yesu ni mfufuo wa kweli. Kuna mambo Bwana anataka kufufua juu ya maisha yako. Bwana anataka kuheshimisha. Bwana anataka kupatia baraka za Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anataka kusamehe dhambi zako. Unajua kuna watu walitubu kwa shetani, walitubu kwa Mungu, lakini shetani anawakumbushanga tu. Uliingia nyanya na ulitubu. Yaani shetani amekuwa akikuhukumu na hiyo dhambi mpaka umetubu mara 20, nawe unataka kuambia kwa damu ya Yesu ile dhambi imesamehewa. Salamia mtu mwambie umesamehewa. Tena umelipiwa, usikumbuke tena. Hata kama uliua mtu, uliua kama hujaokoka. Sasa umeokoka, umesamehewa. Mtu asikudanganye hata dhambi ya kuua usema hivi. Dhambi zote ni sawa mbele za. Aliyeiba mume wa mtu, aliyeua, aliyefanya uovu wote, dhambi zote ni sawa mbele za Mungu. Kwa hiyo Bwana amekusamehe. Jehova amekutoa kwa uzao wa laana. Amen. Tembea ukiwa mtu huru. Amen. Damu ya Yesu ikanena uponyaji. Leo ukifika kwa mlango wako, nenda usimame kwa mlango wako, sema napaka damu ya Yesu kwa mlima mlango yangu. Napaka damu ya Yesu kwa mlima mlango wa Petro. Pepo linaweza kutoka city kutoka kungojea Petro. Haleluya. Na ukasema Mungu atakapopita, malaika wa maangamizi akipita, atakapoona damu ataangamiza. Amen. Yaani majini yamekalia vitu weoni yatatoka. Majini yanaogopa damu ya Yesu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So this blood imekuwa Imeshediwa kwa ajili yetu sisi tukaweza kupata redemption of sin, tukaweza kukombolewa. Mchana wa leo Mungu anataka kukomboa mtu. Mchana wa leo Mungu anataka kupatia mtu maisha mapya na maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchana wa leo Bwana anataka kubadilisha historia ya maisha yako. Mchana wa leo Bwana anataka kupeleka viwango. Amen. Haleluya. Ile shida uko nayo ni kidogo sana. Kama kuna mtu alikuwa na mashida ni mimi. Kama kuna mtu alikuwa anafukuzwa kama nyumba hana pa kuishi na watoto mpaka anaokota kwa chani mimi. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye alikuwa anaomba kwa plot, watoto wanalia chakula, wewe utaomba mpaka watu wote plot tena wakatoa majiko yote wakaanza kupikia ndani. Na unajua jiko la single room. Amen. Haleluya. Ni mimi, ile shida yako utakufa ndani. Watoto wako utakufa katika heshima. This is just for a while. God anakuprepare for greatness. God anakutrain. God anakufundisha kitu katika hilo jambo. Amen. Amen. Hata wewe uliyekataliwa, kama watu wamekataliwa, mimi nimekupenda. Amen. Mungu anakupenda, hata mimi nakupenda. Unajua kuna watu wanakataliwa mpaka wanafikiria waende waanguke wapi? Baharini. Eh? Nataka kuingia kwa maombi. Nataka kuingia anga ya.